Habari zenu?
Salama.
Samanini, naomba mnisamehe kwa usumbufu, pia mnisamehe kwa kusubiri. Hili tukio ni kubwa sana, sio tukio dogo. Na ndio maana nikaomba majirani mfike hata kwa uchache ili muweze kuona nini kinachotokea. Kwa hiyo kulikuwa kidogo kuna mvutano. Nilikuwa namtoa huko aliko ili nimhamishie, kwa sababu kama ningemtolea kule kule ingekuwa sio, yani ingeshindikana kwa kifupi. Kwa sababu hii ni vita. Ila nawashukuru kwa kufika. Kwa hiyo nilikuwa naomba mnaweza kupita mlango wa nyuma, tukakutana huku ili tuendelee na zoezi letu. Ila naomba sana mnisamehe kwa kusubiri. Bwana Shemeji,
Naam.
inabidi uungane hapo na wenzetu ili tuende zetu nyuma tukaendelee na shughuli yetu. Na mkubwa, ongezeni na watu, tutakutana nyuma ili tuendelee na zoezi letu.
Leo tu tunagawana, tu tunagawana.
Asanteni kwa kusubiri. Hapo hapo. Weka hiyo ndoo chini. Weka chini hapo. Wewe acha hiyo ndoo chini. Sogea. Ah, sogea. Simama hapo hapo. Jamani, huyu ndo mama wa mlengo, nadhani mnamfahamu. Mimi ndo kaka yake. Ni kitu kikubwa sana kilichotukuta na ni kitu kikubwa sana ambacho tunaenda kukifanya. Tukio tunaenda kufanya, anaenda kutolewa mtoto wa mama, anaenda kutolewa mdogo wangu mimi. Tunaomba ushirikiano. Sio kitu kizuri. Majirani, sasa naanza kuanza tukio langu rasmi na kumtoa ndugu yangu. Majirani, mmeona eh?
Mama mwanangu, siwasiamini mama. Siwasiamini mama mwanangu, siwasiamini, siwasiamini mama.
Mmeona jamani?
Tumeona.
Mmeona eh?
Tumeona.
Huu ndo ubaya wa huyu dada.
Muona huyu dada? Huyu ndo kafanya mambo yote, kampa mwenzie shida, kampa mwenzie tabu. Na zilikuwa zimebaki siku mbili. Zingepita siku mbili, ingefika siku 40. Ina maana dada yangu angepotea mazima.
Jikaze.
Mali, naomba mumpeleke ndani.
Leo tu tunagawana, tu tunagawana.
Jamani, nashukuru kwa ushirikiano wenu. Nashukuru kwa nini? Ila kilichotokea si mmekiona? Sio maujiza, sio uchawi, sio nini. Yule binti si alipotea na alikuwa haonekani. Siku mbili, siku tatu mtamuona anatembea, kila kitu kitakuwa sawa. Hii yote kwa sababu ya ubaya wa nani? Wa yule dada. Hem, njoo, njoo, sogea, sogea. Sogea majirani wenzio kuone kwa ubaya uliokuwa nao. Huyu dada ana roho mbaya sana huyu. Na mimi ninaweza nikafanya kitu nikamrudisha hata ndani akae msukule. Na uwezo huo nina. Dada yake yuko wapi huyo? Haya, tuko njoo. Sogea. Haya, piteni ndani.
Aibu.
Mwisho ubaya ni Mimi nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Aibu.
Nawashukuru sana kwa ushirikiano na habari zikasambae kote. Kuwa Lady Sofia kafanya nini?
Karudi.
Yule dada ndo alimuua. Shemeji, kuwa makini katika hii dunia. Kuwa makini katika hii dunia. Nyinyi wanaume wote ndio mliotaka. Hawa ndio chanzo. Na dada yangu watu rudi tena kwako. Kaa usawa.
Leo tu tunagawana.
Anasema mkubwa jalala.
Sasa kingine, dada, mkanye mdogo wako. Chuki katika hii dunia zidumu. Visasi, mama yupo, mnaitana wewe mkubwa, unasema bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Mnakaa mnayamaliza. Ila waume zao na hawa dada pia, au akasema sijui anagawana wanawake sijui. Hizo ni akili za kipumbavu. Na ndio maana dada yangu hawezi kurudi tena kwa mume wake. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nilichoitia hapa, kwanza kikubwa nashukuru kwa ushirikiano wenu. Pia wewe dada, ukiendelea na tabia utapata tabu sana kwenye maisha yako. Mwenzio yuko wapi? Mimi nakuuliza mwenzio yuko wapi? Amefariki eh? Shukuru Mungu sana. Mwanangu, sina cha kusema. Mimi nilikuwa kama mna kwenu ya kuzungumza, zungumzeni. Mimi najua nimeshamaliza kila kitu.
Sofi mwanangu.
Abe mama.
Shughuli hii mwanangu unaiona hapa leo ni kwa ajili yako mwanangu Sofi. Kwa hiyo takiwa leo mwanangu, shughuli hii tunafuta machungu yote tuliyopitia. Mwanangu, shughuli leo natakiwa ujiachie. Leo natakiwa tujimwage mwage, tusahau yote ya nyuma, tuanze na mapya. Kwa hiyo natakiwa ujiachie, ujimwae mwae mwanangu.
Sawa mama.
Leo ni furaha tupu katika familia hii. Jamani, uongo uongo.
Kweli shoga, kweli kweli.
Kidogo tunagawana, tulicho nacho tunagawana, hatuna uchoyo tunagawana. Tunagawana.
Sofi mwanangu. Njoo mama. Hebu kaangalia wageni kule nje. Wamefika kweli? Sawa. Waangalie wageni alafu uandae na vyombo.
Naona mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea.
Amina. Siku kama ya leo, siku ya furaha, siku ya amani. Sofi, mdogo wangu, hii ni kwa ajili yako.
Ndugu zako tulikosa furaha, tukakosa amani. Mama akawa anashinda analia, mdogo wako anashinda analia. Mimi mapambano yangu juu yako nikawa naonekana muongo, nikawa naonekana babaisha. Lakini leo haina budi kumshukuru Mungu. Mdogo wangu umerudi na hii yote ni kwa ajili yako. Kwa hiyo unatakiwa ufurahi, uwe mkarimu kwa watu, kwa sababu hao wote watu wamekuja kwa ajili yako wewe mama.
Naam mwanangu.
Unakumbuka nilikwambia eh? Mimi ni noma. Mimi ni zaidi ya mshua.
Nini? Ah, naamini sasa.
Mimi ni zaidi ya baba. Umekubali eh?
Eh.
Nilikwambia Sophie lazima arudi. Umemwona leo huyu hapa?
Ah, nashukuru mwanangu.
Umemwona?
Eh.
Umemwona?
Mwanangu nimeamini.
Eh.
Ah, we noma.
Mimi noma.
Nimekuamini.
Haya, hamna shida mamangu, ndugu wangu.
Mimi mwenyewe na furaha ya nguvu.
Kuwa na furaha, kuwa na amani. Jamani, kuleni, kunyweni, vigelegele na vifijo. Mbona sisikii vigelegele? Ingawa sio harusi, lakini ni furaha jamani.
Tunagawana. Kidogo tunagawana, tulicho nacho tunagawana, hatuna uchoyo tunagawana. Tunagawana.